Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu matukio mbalimbali. Jina langu ni Amina Chekanaye na tunaanza na muktasari wake. Wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamekutana nchini kwa ajili ya kujadili udhibiti na utayari wa kuzuia ajali zitokanazo na kemikali. Serikali imefanikiwa kuwarejesha makwao wakimbizi takriban 502,358 tangu mwezi Machi mwaka 2002 hadi mwanzoni mwa mwaka huu. Wadau mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi wamekutana nchini Tanzania kwa ajili ya kujadili udhibiti na utayari wa kuzuia ajali zitokanazo na kemikali. Akizungumza na waandishi wa habari katika kongamano hilo la siku mbili, Naibu Waziri wa Afya Dr. Sefu Rashidi amesema lengo ni kupeana uwezo wa kitaalamu ili watendaji waweze kutambua madhara ya kemikali na jinsi ya kumlinda Mtanzania. Aidha, waziri ameongeza kuwa licha ya kubadilishana mawazo, lakini pia wanashirikiana na wadau hao ili kupeana mbinu za kujihadhari na majanga hususan yatokanayo na aina mbalimbali za kemikali.
Ni mradi ambayo umewezeshwa na ufadhili kupitia ubalozi wa Swizi na shirika la kimataifa la mambo ya mazingira duniani na Tanzania au kitengo cha ni wakala wa Tanzania wa masuala ya kemikali and Government Chemistry Laboratory Agency. Kwa pamoja ndio tunaangalia hili katika maana ya kuongezea uwezo wetu wa kuweza kujitayarisha dhidi ya majanga yanayoweza kutokea kutokana na kemikali, lakini vile vile kukinga kama sehemu moja muhimu zaidi kabla ya majanga yenyewe kutokea. Cha kwanza ambacho tunakizungumzia hapa ni kupeana uwezo wa kitaaluma, yani wa kitaalamu. Watu watendaji wote watapokuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kutambua kemikali toka pale inapozalishwa, inapotunzwa, inaposafirishwa mpaka inapomfikia mtumiaji, kuwa katika mazingira ambayo yanakuwa ni ya usalama na yanaweza kumkinga na kuzuia majanga bila kutokea, pamoja na kuelimisha wananchi au watu ambao uko nje ya maeneo yale, lakini vile vile kuyatayarisha mazingira yasiweze kuharibiwa na mnyororo wote mzima toka kemikali zinapotayarishwa mpaka zinapomfikia mlaji au mpaka zinapotumika sehemu ile ya mwisho, kuhakikisha kwamba haichafui mazingira na kuleta athari nyinginezo. Lakini kama tulivyosema ni kwamba kemikali zote hizi inapozalishwa pale kunaweza kutokea janga katika uzalishaji, inaweza kutokea janga katika utunzaji, inaweza kutokea tatizo wakati wa usafirishaji, kama vile ambavyo nimesikia hata lile nimetolea mfano katika hotuba yangu juu ya tenki lile la mafuta ambalo lilipoanguka watu walikimbilia pale na baadaye ikatoka cheche likaungua likaleta athari kubwa. Kwa hiyo yote katika mtiririko mzima wa kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo kwa kuelimisha watu kama Watanzania, lakini pia kuelimisha wataalamu wenyewe wanaoshiriki katika kudhibiti na kusimamia uzalishaji wa hizi kemikali, usafirishaji mpaka kwenye matumizi yake.
Naye mwakilishi kutoka ubalozi wa Switzerland Bi Geraldine Zeuner amesema kongamano hilo litasaidia kujikinga na kupeana mawazo juu ya kemikali hatari kwa mwili wa binadamu.
Efforts made with any given approach aiming at improving people's livelihoods. Moreover, there is a clear humanitarian mandate as to potentially reduce loss of lives, injuries and destruction. Rather than wait until the disaster strikes, the idea is to reduce the risk and to be prepared. But what is it exactly we should get prepared for? SDC in its guidelines for disaster risk reduction refers to what we commonly understand by disasters, that is usually to say natural disasters, earthquakes, floods, droughts.
Serikali imefanikiwa kuwarejesha makwao wakimbizi takribani 502,358 tangu mwezi Machi mwaka 2002 hadi mwanzoni mwa mwaka huu 2003, jambo lililofanikisha kufungwa kwa kambi 12 kati ya 13 zilizokuwepo hapa nchini. Hayo yamebainishwa na msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Bwana Isaac Nantanga Wakati akizungumza na waandishi wa habari juu ya mafanikio ya serikali katika kuwarejesha kwao wakimbizi hao waliokuwa wamehifadhiwa nchini Tanzania, Bwana Nantanga amesema kuwa kufungwa kwa kambi hizo kutasaidia kupunguza msongo katika maeneo hayo ambao ulichangia kwa kiasi kikubwa kuleta uharibifu wa mazingira na uvunaji holela wa rasilimali katika maeneo ya misitu na hifadhi za taifa.
Kuna changamoto hiyo kwamba baadhi yao walirudishwa kwa wanapofika kule kwao, nchi zao ndio zinawajibika kuwatunza. Lakini sasa wanaporudi sasa kama wahalifu, maana sio wakimbizi tena, warudi kama wahalifu. Sasa pale wanapobainika wanakamatwa na wanashughulikiwa kufuatana na sheria za nchi. Sasa hivi ni kweli kuna matatizo kule mpakani kidogo, pamoja na usalama, lakini kuna matatizo hayo ambayo imeonekana baadhi ya wakimbizi wanajaribu kurudi kupitia njia za panya. Tatizo la nchi yetu ni kwamba mipaka yake ni mipana sana. Kwa hiyo wale wazoefu wakati mwingine wanakwepa hata maeneo rasmi ya kupita. Kwa hiyo hili ni swala ambalo sasa hivi linafanyiwa utaratibu kuona kwamba wanavijiji kule walioko kwenye mipaka pia na vyombo vya usalama wanashirikiana kukabiliana na hali hiyo. Sisi wakimbizi watu tuliwahifadhi kufuatana na sheria za kimataifa, na tulitegemea kwamba wanaporudi kwao wangeendelea kuishi nchini mwao kwa usalama. Lakini sasa hivi wanaporudi huku kwa njia ambazo sio halali, sisi hatuwaiti tena wakimbizi, tunawaita wahamiaji haramu. Kwa hiyo wahamiaji haramu, kuwa mhamiaji haramu kwanza kisheria ni makosa. Kwa hiyo pale watakapokamatwa sasa itabidi sheria za nchi zianze kufanya kazi bila kujali kwamba walikuwa hapa kama wakimbizi, lakini sasa hivi tunachukulia kama wahamiaji haramu.
Wakati huo huo, Bwana Nantanga amesema kuwa serikali imewafukuza kazi maofisa wawili wa magereza kufuatia tukio la maofisa hao kukutwa wakiwa na nyara za serikali kinyume cha sheria Julai 23 mwaka huu. Amewataja maofisa hao mbele ya waandishi wa habari kuwa ni mrakibu wa magereza Ali Ramadhani Sauko aliyekuwa mkuu wa gereza la Kiteto pamoja na msaidizi wake Bwana Joseph Kimaro.
Mtakumbuka wengine juzi juzi hapa kuna maafisa magereza walikamatwa na nyara za serikali maeneo ya mbuga za wanyama kule. Kwa hiyo baada ya taarifa zile kufika wizarani au kufika serikalini na baada ya kufanya uchambuzi wa kina, serikali imeamua kuwafukuza kazi maofisa wawili wale ambao walikuwa viongozi wa gereza la Kiteto. Kwa hiyo serikali imeamua kuwafukuza kazi kuanzia tarehe 29. Wale maafisa wawili watakuwa wamefukuzwa kazi, yule aliyekuwa mkuu wa gereza la Kiteto na msaidizi wake wamefukuzwa kazi kwa matumizi mabaya ya madaraka ambayo yalisababisha kutumia vifaa vya serikali ikiwemo gari na silaha katika kufanya ujangili. Sasa hawa ni maafisa wa ngazi za juu, lakini kulikuwa na wengine wa ngazi za chini ambao wameshafukuzwa kazi na mamlaka husika ambayo ni mkuu wa ni kamishna jenerali wa jeshi la magereza. Yeye alishawafukuza kazi. Hao waliofukuzwa kazi kwa ngazi ya wizara ni wale ambao kufukuzwa kwao kazi ni lazima kuthibitishwe na katibu mkuu wa wizara. Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba wale wote ambao walihusika katika ile sakata ya kukamatwa na nyara za serikali wamefukuzwa kazi.
Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imeanza kutoa leseni maalum kwa wakandarasi kwa ajili ya uzalishaji, usafirishaji, usambazaji, ugavi pamoja na utandazaji wa nyaya. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, meneja uhusiano na mawasiliano Bwana Titus Kaguo amesema kuwa lengo ni kukomesha watu wanaojifanya wafanyakazi wa TANESCO maarufu kama vishoka ambao wamekuwa wakiwaibia wateja wa TANESCO. Aidha, Bwana Kaguo ameshauri jamii kutowatumia vishoka kwa shughuli zozote za kuunganisha umeme na badala yake watumie makandarasi waliopewa leseni ili kuhakikisha kazi zinafanywa kwa ubora zaidi na weledi unaostahili. Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA imeundwa chini ya sheria ya EWURA sura namba 414 ya sheria kwa ajili ya kusimamia shughuli za udhibiti kiuchumi na kiufundi katika sekta nne za petroli, umeme, gesi asilia, maji safi pamoja na maji taka.